Morata, nani huyu?
Unamuulizia ili iweje?
Subiri, subiri. Na wewe. Wewe maskini, hebu toka basi. Hebu subiri basi na wewe. Mbona unataka kujifanya kama una hasira sana kuliko mimi?
Mume wangu, una shida gani?
Ah, hapana, niko sawa, niko sawa.
Yapata wiki 2 sasa, hauko sawa kabisa, au nimekukosea?
Hapana Minza, mimi nipo sawa kabisa.
Shida nini?
Minza, moyo wa binadamu ni pori zito sana ambalo limejaa na wanyama wa kila aina, na visa au visasi ndio fungulia aina ya wanyama waliojaa kwenye mioyo hiyo, na ni heri kabisa wafungulie wanyama ambao unaweza ukacheza nao kuliko wafungulie wanyama pori waliojaliwa njaa na uchu wa kutafuna kila wanachokiona.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Utanielewa Minza. Wakati mwingine huwa naamini sana maneno ya wahenga. Ama kweli kabla hujafa hujaumbika. Sikuwahi kujua katika maisha yangu kama ipo siku ningelikuwa hivi. Katika maisha hakuna kitu kizuri kama kusema ukweli, na ukweli humweka mtu huru. Leo nitakwambia ukweli.
Sawa.
Mama, mama, umepata na nini?
Tumbo.
Tumbo?
Tumbo.
Limeanza saa ngapi?
Sasa hivi. Tumbo.
Twende hospitali mama. Mama jikaze.
Tumbo.
Jikaze mama. Mama shuka. Jikaze. Mama jikaze.
Anasumbuliwa na nini?
Anasumbuliwa na tumbo.
Ameanza lini?
Leo.
We mama jikaze, mbona unajilegeza legeza? Unajilegeza nini? Mnyenyue.
Sasa anaumia.
Anaumia nini? Ungejua anaumia ungemwacha nyumbani. Umenisikia? Haya, mnyenyue.
Nisaidie.
Nisaidie nini? Mbebe. Si mamako huyu au ni mamangu mimi?
Mama, mama. Mama. Mama jikaze.
Mshike vizuri. Mshike vizuri. Unamshikaje hivi?
Sasa unamvuta hivyo anaumia.
Anaumia nini? Hebu twende huko. Msubiri hapo.
Pole sana kijana wangu.
Asante.
Maadamu mmemfikisha kwenye sehemu salama, atapona tu mwanangu.
Sawa. Vipi hali mamangu anaendelea?
Mama wako anaendelea vizuri. Tumeshampima na tumempatia dawa, amepumzika. Kwa hiyo cha kufanya, nenda nyumbani kalete chakula.
Samahani kwa kuwaiteni hapa mapema hii. Nina jambo moja tu la kuwaambia. Tuna mgeni wetu mahali hapa leo na niomba ajitambulishe.
Habari zenu?
Salama.
Kwa majina naitwa Morata Matias, nimetokea mkoa wa Mwanza, ni nesi muuguzi. Naombeni ushirikiano wenu na imani tutafanya kazi vizuri.
Morata, hawa ni baadhi tu ya staff member wa hapa tunaofanya nao kazini, na niombe tu tupeane ushirikiano ili tuweze kutekeleza majukumu vyema ya kuweza kuwapa huduma stahiki wagonjwa. Nafikiri tukifanya hivyo itakuwa ni vizuri. Karibu.
Asante daktari.
Nafikiri cha msingi dokta utakuwa naye, mtajaribu kumzungusha maeneo, kumuonyesha mazingira na jinsi kila kitu kilipo. Nafikiri mambo yatakwenda vizuri. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Naitwa Dr. Moses.
Nashukuru kukufahamu.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Naitwa Sara.
Nashukuru kufahamu. Asante.
Naitwa Tina. Karibu.
Marhaba. Hivi wewe, si nimekuamsha asubuhi twende shambani?
Baba, najisikia vibaya.
Hivi mbona unataka kufanana na watoto ambao hawana maadili? Ninaamka asubuhi, ninaenda shambani, ninasubiri mtu anakuja shambani, mtu huonekani. Una maana gani? Kisa mzazi wako mama hayupo. Leo mimi kuishi na wewe umeshindwa kuniheshimu kwamba nimbakiza baba, nikusaidie nini? Leo naondoka naenda shambani, ninakukuta unachezea simu. Hiyo na kununua simu ito wapi?
Nilifanya kazi kwa mzee Leonard baba.
Ninakuomba kitu kimoja. Kama utajua mimi ni baba yako, mimi ni baba wa familia, ninastahili sehemu yote ninapopita naitwa baba. Ninaomba uheshimu familia hii. Kama utaendelea na maadili yako yasiyokuwa na mpangilio, mwanangu, sihitaji hata nikaona sura yako hapa. Nenda unapojua kuna wazazi wako.
Mama, mama,
Mm.
unaendeleaje?
Sawa mama, nakuja.
Haya mwanangu.
Habari dokta.
Salama. Habari yako?
Salama. Kuna karatasi ya dawa hapa nimepewa.
Okay. Kuna baadhi ya dawa hapa hazipo, ila zilizopo nitakupatia.
Morata.
Mtatago.
We. Ni wewe?
Ni mimi.
We. Ushakuwa nesi?
Sasa unashangaa nini wakati nilikuaga nikakwambia naenda masomo kusoma? Ndio nimesharudi, nimeajiriwa.
Morata jamani. Hata kuniambia kwamba bana Mtatago nimesharudi. Hamna kweli?
Nisamee tu kwa hilo kwa kweli, lakini nilipanga weekend nikutafute. Vipi lakini na hapa?
Mamangu ni mgonjwa sana na hapa nimekuja kuchukua dawa tu.
Pole.
Asante.
Atapona usijali. Hizo dawa ziko wapi?
Morata.
Be.
Kumbe mnafahamiana?
Ya, tunafahamiana. Asante daktari. Nipeleke alipo mama.
Karatasi hapa.
Nashukuru daktari.
Haya, fuata maelekezo.
Sawa.
Morata, habari za kazi mpenzi wangu?
Ni nzuri.
Nashukuru kusikia hivyo. Samahani kidogo, nimekuja hapa ofisini kwako, kuna mambo kadhaa nataka nizungumze na wewe. Nimekuja kukupa taarifa kuwa upendo wangu nilionao naenda kuudhihirisha kwa vitendo. Na waagiza watu baada ya siku kadhaa waje kwenye familia yako kwa ajili ya kuleta barua ya uchumba. Nadhani ni jambo la heri sana, hivyo natamani kusikia jibu la ndio, leta barua. Ni hivyo tu.
Leki.
Yes.
Hii sio sehemu ya kuongelea mambo yako binafsi. Hii ni sehemu ya kazi. Naomba uiheshimu. Halafu kuhusu swala lako la posa, hebu naomba ulitoe kabisa akilini mwako, kwa sababu mimi sipo tayari kuolewa kwa sasa.
Nafahamu Morata, kipenzi changu, mwanamke najivunia. Nafahamu hii ni sehemu ya kazi, na ndio maana nilikuomba radhi mapema kabla ya kuwakilisha ujumbe wangu kwako. Nimejishusha kwako na kuja kukupa taarifa tu, sema ndiyo, niko tayari kupokea. Basi.
Kwa hiyo Leki unalazimisha au?
Sehemu ya kazi, sehemu ya kazi, wasije wakaja wakuu wako hapa. Haya ni mambo binafsi, sikulazimishi.
Ila
Niombe, bila shaka utaniambia sawa, agiza watu walete barua.
Leki, nina kazi nyingi za kufanya ofisini kwangu. Tafadhali naomba uondoke.
Unanifukuza?
Sijui unanielewa.
Usipige kelele, sitaki kukutafutia matatizo. Upo ofisini kwako, unaongea kwa nguvu sana. Nahofia wasije wakapita wakuu wako wa kazi wakasikia mambo yetu binafsi. So please tuzungumze kama watu ambao tunafahamiana zaidi, si ndio? Si ndio?
Leki, ondoka ofisini kwangu.
Sawa, Nauli, nauli baada ya kutoka kazini, nauli ukishatoka kazini, nauli, nauli.
Nimesema toka. Toka.
Maka anakuwa amekukodi, amekutoa barabara kuu, amekupeleka njia anayotaka yeye, aidha nyumbani, aidha misele zake tu zingine anazotaka kwenda yeye. Ndio mfikisha pale, ameanza kulalamika, anaonekana kama vile mimi namuibia, lakini namuelewesha hataki.
Mtu anaweza kajiuliza Mbagala ni kubwa, ilikuwa ni maeneo gani?
Pale kwenye kona karibia na nani na hii barabara kutokea kwa Asumani Kazinje huko, kama unaelekea na nini kule.
Karibu. Karibu sana.
Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema.
Karibu kakiti.
Asante sana. Mzee,
Naam.
kwa jina langu naitwa Matokole. Hapa ni ujumbe wako.
Ujumbe wangu
Nimeagizwa ujumbe wako nikufikishie.
kutoka kwa nani?
Ujumbe unajieleza.
Asante.
Sasa mzee, mimi nakukimbia maana na mimi nimeagizwa tu ujumbe, lakini nilikuwa na shughuli yangu.
Naam.
Sasa mimi nikukimbie mzee wangu.
Karibu sana.
Asante mzee.
Msalimie huyo mzee bwana.
Haya, namfikishia salamu zako.
Jamaa yangu sana huyo. Ehe. Hapo unaweza ukafurahi, unafikiri ni jambo la maana, kumbe unaitwa kwenda mahakamani. Haya mabarua leo kuja kuja tu bila kujua natokana na nini haya. Mamulata! Mamulata!
Abe.
Sasa kuna hiki kitu kimekuja hiki. Sasa sijui kilicho, unajua wenyewe ni ujanja mdomoni tu, lakini sasa kale kadarasa kalituchenga. Sasa hebu angalia kilichomo, halafu tuambizane. Kama ni kukimbia nianze kukimbia mapema, hawajanikutiliza. Kama unaona ni vya asili sana, unaweza kaenda hata humo ndani ukasoma, halafu niletee ujumbe. Lakini uwahishe sasa. Au kuna kahera.
Morata, kwanza nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu na kuacha shughuli zako na kuja kuzungumza na mimi.
Wala hata usijali.
Mama anakushukuru sana, lakini pia hata mimi nakushukuru sana kwa kumsaidia mamangu.
Hupaswi kunishukuru mimi, tunapaswa kumshukuru Mungu.
Ni kweli, lakini kwa kupitia kwako.
Sawa.
Morata, nadhani unakumbuka sana sehemu hii, hasa chini ya mti huu tuliokaa.
Kumbe una kumbukumbu nzuri.
Ni sehemu muhimu sana kwetu. Ni sehemu ambayo tumewahi kula kiapo kuwa hatutakuja kuachana kamwe. Morata, ni muda mwafaka sasa, tunapaswa kutimiza kiapo chetu. Au wewe unasemaje?
Ni kweli unachokisema, lakini naomba tusiwe na haraka na jambo hili kwanza, tusubiri kidogo. Kuna mambo nayaweka sawa, nikimaliza tutakamilisha tu, usijali.
Sawa, mimi sina wasiwasi na wewe, ila cha msingi tu ni kukumbuka usije ukasahau ahadi yetu.
Wala hata usijali, kamwe siwezi kufanya hivyo.
Kweli.
Mambo vipi?
Safi.
Naitwa nani?
Mariam.
Ah, una jina zuri.
Mungu amekupa shepu nini, amekupa sura. Sema sikia nikupange sawa? Mimi nishakuelewa. Nataka uwe mchumba wangu. Msikia nikwambie, ngoja nikutolea karutulia basi nikutolea hapa kadude. Wewe unajifanya mjuaji, si ndio hivyo? Sasa sikia, ngoja nikuoneshe kwamba mimi ni mjuaji, afu nitakufanya kitu kibaya wewe. Yaani nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kuona. Sasa tulia nikuonyeshe. Umenielewa wewe? Na ukawaambie uko kwenu. Sawa? Uende ukawaambie kazini kwangu kuna kazi. Sawa? Muelewa usiyejielewa wewe.
Bagosha bakayeye awiza. Jamani, hatuzaeni kama ni kwa hali hii, hatutafika kabisa. Yaani mtoto unazaa mtoto anakuwa ni mtoto ni toto.
Wewe nyamaza.
Hapana.
Odi. Odi.
Karibu mama.
Asante mwenyekiti. Za hapa nyumbani, asante.
Karibu mama. Salama za hapa nyumbani.
Nzuri.
Karibu kiti mama.
Asante, nashukuru.
Salama. Marhaba mama, habari? Mbona unalia?
Za hapa nyumbani. Ni kweli analia.
Mama karibu.
Asante mwenyekiti. Tumeleta taarifa kwamba kijana wako amempiga binti yangu.
Binti yako?
Ndio.
Kijana wangu mimi?
Ndio. Na huyo kijana inasemekana kwamba anaitwa Doni.
Mbona mimi sina mtoto anaitwa Doni hapa? Maana kijana ndio naye hapa anaitwa Ino. Ino.
Mariam, ukimwona huyo kijana unaweza kumfahamu?
Ndio.
Utamjua?
Ndio namfahamu.
Inos. We Inos.
Naam baba.
Hebu njoo. Jamani, kumbe unaweza ukashangaa mtu dunia hii kakuletea kesi sio kwa na mpangilio. Njoo hapa. Unaweza kumjua? Ndio huyu. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ino baba.
Wewe mama. Sababu nini mpaka kupige?
Nilikutana naye pale kwenye kona, alikuwa anatoka hivi akanitongoza. Baada ya kumkataa akanipiga.
Umefikia hatua gani ya kutongoza mwanamke unampiga?
Hapana baba, mimi nilikuwa natokea bondeni. Nikakutana naye njiani, nikamwambia nipishe njia, haelewi, ndio maana nika.
Mwongo huyo, mwongo.
Lakini mwenyekiti, huyo kijana wako si mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Anavizia mabinti huko njiani, akiwatongoza kataa anawapiga. Ni kwa nini? Kisa au wewe ni mwenyekiti?
Mwanangu, hivi ni dharau gani unataka kusababisha mimi wananchi wanione mimi ni mwenyekiti mpumbavu au mwenyekiti nisiokuwa na akili timamu? Hivi mwanangu, nataka leo uniambie, kwa sababu sasa ninaona kama ni nguo nijipandishe kabisa ili tuoneshane mwana, ni kwa nini upige watoto wa watu?
Huyu ni mimi. Kweli kabisa, kama mara ya kwanza. Kabisa kabisa anatumia. Mwenyekiti usiwe mbele yetu.
Mama, niachie mtoto atakunisumbua mimi.
Hapana mwenyekiti, hapana. Mwenyekiti hapana. Hebu msamehe.
Mtoto anasababisha.
Hapana. Mwenyekiti msamehe, msamehe. Mwenyekiti msamehe, msamehe. Msamehe mwenyekiti. Msamehe. Lakini mimi nitakuomba kwamba mwenyekiti mkanye huyu kijana wako. Kwa hiyo sisi hatujaja kuwa mashahidi ya mauaji hapa. Hebu kaa chini ujadili na kijana wako aache tabia mbaya, asitumie cheo chako vibaya, sawa? Mwenyekiti tunashukuru, sisi tumekuta taarifa.
Mama samahani, mama samahani, mama samahani, mama naomba nisamehe. Ila mama naombeni msiwaambie kule wananchi, ili wananchi wakaja wakanikataa. Mwanangu, basi acha hasira mwanangu, acha. Pole mwanangu, pole.
Haya, tunashukuru mwenyekiti.
Haya jamani, karibuni tena.
Haya, asante.
Acha mkiza watoto hivi. Hapana. Unashinda ukanyage wapi? Jamani, kila siku naenda shambani, familia ieleweki. Ah basi, potelea mbali.
Hiki kikao nakifungua cha kifamilia rasmi.
Lakini pia hiki kikao Mola, kikao hiki kinakulenga mwanangu.
Ni changu?
Ndiyo, ni cha kwako mwanangu, kinakuhusu wewe.
Mbona mimi sijaelewa?
Kikao hiki ni kizuri na uzuri wake ni cha furaha kati yetu, lakini pia na kwako.
Baba, mama, mbona mimi bado siwaelewi?
Morata, tumepokea barua, lakini pia hiyo barua ni ya posa, na posa hii imetoka katika familia moja ambayo ilikuwa inaishi hapa kijijini. Sasa baada ya huyo kijana kuwa ameenda mjini kufanya maisha yake mjini, ameamua kurudi kijijini. Sasa baada ya kuwa hiyo barua imefika, tukaona ni jambo la heri, ni jambo la baraka, na mimi ndio maana nikaitisha kikao hiki. Sasa kwenye hiyo familia sasa wanahitaji sasa kuoa wewe.
Baba na mama, ninawaheshimu sana wazazi wangu na ninawapenda sana, lakini naomba tu niwaombe kitu kimoja. Mimi sipo tayari kuolewa na huyo Leki. Mimi nina mchumba wangu.
Unasemaje Morata?
Ndiyo mama, mimi sipo tayari kuolewa kabisa na mtu mwingine tofauti na mchumba wangu. Tunapendana mama, naomba muelewe hisia zangu.
Morata, usitake kutuchanganya na usituone watoto kwako. Usituone tumekaa kimya ukatuona wajinga. Mchumba gani hajawahi fika nyumbani tukamjua?
Halafu Morata, ni maneno gani unayozungumza hapa? Ni maneno gani unayozungumza mbele ya baba na mama? Mbona unakosa nidhamu?
Nidhamu?
Ndio.
Nidhamu gani hiyo Kakatilo? Au kwa sababu nimekataa posa ya Leki? Naomba mnielewe, sipo tayari kuolewa na huyo Leki. Naomba msikilize hisia zangu.
Hisia?
John na Tilo, marombano huwa sikuyataka. Cha msingi tu ni kwamba kwa sababu amesema ana mchumba wake anayemwamini, anayemkubali, tumwache tu. Hii ni barua tu imekuja, na mimi nikaona niweke mbele yenu, na hilo hatukulijua kwamba yeye ana mtu wake mwingine. Sasa kwa sababu ametutambulisha kwamba ana mtu wake, tumwache. Lakini Morata, huyo mchumba unayemzungumza wewe, huyo mume unayemzungumza wewe, hakikisha amekuja hapa nyumbani, tumtambue, lakini pia tujue familia yao ni aina gani, yuko kwenye koo gani, aje hapa.
Sawa baba.
Na nasema hivi, ninahitaji umlete hapa nyumbani. Sitaki kusikia mnadanganyana huko. Usiniletee mimba hapa nyumbani, sitaki aibu kijijini. Yaani ninachokwambia mlete hapa tumuone, atoe mahali na ajitambulishe. Sihitaji kunivisha aibu.
Sio tu kumjua mama, mwambie na yeye alete posa. Sio mnakaa mnadanganyana tu hapa, mwisho wa siku uje na mimba hapa, nitakukata goti.